Naam, inaendelea kuwa wiki nyingine ya moto kwa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, baada ya matokeo, lakini ni moto pia kwa klabu za Tanzania kwenye ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Wikendi hii tunakwenda kushuhudia mtanange wa watani wa jadi kwenye Kariakoo Derby. Hayo ni machache kati ya mengi yaliyopo kwenye wiki hii. Baada ya kusimama kwa muda, ligi kuu soka NBC Tanzania Bara inarejea, lakini inarejeaje? Nikwambie, keti hapo, tunazo takriban dakika 55 kuiangazia mengi ya kimichezo ikiwemo taarifa hizo nilizokuambia, lakini makubwa usiku huu. Taifa Stars yapongezwa kwa uzalendo licha ya Tanzania kufungwa na DR Congo. Simba Sports Club yalamba mkataba mnono kutoka kampuni ya uuzaji wa vifaa vya ujenzi Konife. Na CAF yatangaza Morocco kuwa mwenyeji wa ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake. Hujambo na karibu. Huu ni Mshike Mshike. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo kama ambavyo nimekujuza ni kuhusiana na mchezo baina ya Tanzania na DR Congo. Wache sasa tutazame kwa undani kipindi chetu hii leo, na kwa kuanzia, shirikisho la soka Tanzania TFF limewashukuru mashabiki na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuiunga mkono timu ya taifa Tanzania Taifa Stars katika mchezo wa kuwania kufuzu AFCON 2025 dhidi ya DR Congo uliochezwa jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ofisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo anasema licha ya Taifa Stars kupoteza kwa magoli 2-0, wa Tanzania hawapaswi kukata tamaa kwa sababu nafasi bado ipo ya kukata tiketi kuelekea Morocco.
Ya kwanza ni washukuru Watanzania wote wale ambao wamejitokeza uwanjani kwenye mchezo wa jana, lakini hata wale ambao hawakujitokeza uwanjani lakini walikaa wakaangalia mchezo kupitia Azam TV, lakini wale ambao walikuwa wanasupport ya moja kwa moja hata kama hawakuangalia mchezo huo pengine kutokana na majukumu, lakini pia hawakuweza kufika uwanjani. Kiujumla ni mshukuru kila Mtanzania ambaye alikuwa na nia njema katika mchezo ule dhidi ya DR Congo. Tumepoteza mchezo, sio matokeo mazuri, sio matokeo ambayo kila mmoja yamemfurahisha. Ni matokeo ambayo kusema kweli tumeyapokea kwa masikitiko. Lakini mpira wa miguu uko hivyo kwamba una matokeo ya aina tofauti. Unaweza ukashinda, unaweza ukatoka sare au unaweza ukafungwa. Kwa hiyo tumepata moja kati ya matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia ukiangalia kwa namna ambavyo kundi lilivyo sasa, maanake ni kwamba muhimu ni kuweza kushinda mechi zetu zote ambazo zimesalia. Nafasi bado ipo kwetu, tusikate tamaa. Naposema tusikate tamaa, maanake ni kwamba kama Watanzania, matokeo hayo ambayo tumeyapata jana na mchezo wa nyuma yake ambao ulikuwa ugenini dhidi ya DR Congo yasiturudishe nyuma kuona kwamba tayari nafasi tumeipoteza. Kimahesabu nafasi bado tuko nayo kwa sababu tuna michezo miwili dhidi ya Ethiopia na dhidi ya Guinea. Ethiopia tutacheza away, lakini mechi ya Guinea tunacheza hapa nyumbani.
Wakati huo huo, timu ya vijana ya Tanzania Ngorongoro Heroes chini ya miaka 20 itacheza mchezo wa nusu fainali ya michuano ya CECAFA kwa nia kufuzu AFCON kwa vijana dhidi ya Uganda Ijumaa saa 9 alasiri kwenye uwanja wa KMC Complex. Mchezo huu ni muhimu sana kwa Tanzania kwani ikitinga fainali basi itakuwa imefuzu AFCON ya mwakani. Hivyo mashabiki wa soka wameombwa kwenda kuiunga mkono Ngorongoro Heroes.
Kwenye upande wa timu ya taifa ya chini ya miaka 20 ipo kwenye nafasi ya kufuzu AFCON ya chini ya miaka 20, na utaona kwamba kwa sasa timu hiyo inacheza katika hatua ya nusu fainali. Tunacheza dhidi ya Uganda siku ya Ijumaa katika hatua hiyo ya nusu fainali. Ni mchezo muhimu sana kwa sababu ni mchezo ambao utatupa nafasi ya kufuzu AFCON ya hiyo 2025 kwa upande wa under 20, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu kanuni ni kwamba timu mbili zinafanikiwa Kuelekea kwenye hiyo AFCON ya 2025 under 20. Kwa hiyo maana yake automatically ukiingia hatua ya fainali, maana yake umekwisha ikata tiketi ya kufuzu AFCON. Timu yetu inacheza na Uganda saa 9 alasiri Ijumaa, uwanja wa KMC. Ni waombe wa Tanzania, hili ni jambo letu lingine ambalo tunataka kuhakikisha kwamba timu yetu nyingine inafuzu kuelekea kwenye AFCON hiyo kwa upande wa vijana chini ya miaka 20. Na mchezo huo hautakuwa na kiingilio, kwa hiyo utaona kwamba ni namna ambayo unaweza ukasogea tu katika uwanja wa KMC.
Na nikufahamishe leo majira ya jioni Uganda the Hippos wamefanya mazoezi kwenye uwanja wa KMC Complex kama kawaida kuendelea na maandalizi kuelekea mchezo huo wa nusu fainali. Kwingineko, klabu ya Simba imeingia mkataba wa mwaka mmoja wenye thamani ya shilingi milioni 200 na kampuni ya Knauf ambayo inajihusisha na uuzaji wa vifaa vya ujenzi. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmad Ali ameeleza umuhimu wa mkataba huo, huku pia mkurugenzi wa Knauf kanda ya Afrika Lise Boshoff akifurahia fursa hiyo adhimu ya kufanya kazi na Simba.
Mkataba baina ya Knauf na Simba Sports Club ni mkataba wa mwaka mmoja wenye nafasi ya kuendelea zaidi pale pande mbili ambazo ni Simba na Knauf zitakaporidhia na kukubaliana kuendelea kwa miaka mingi zaidi. Lakini vile vile mkataba huu una thamani ya shilingi milioni 200 na kadri tutakavyokuwa tunaingia mkataba mpya itakuwa ni nafasi ya kuongeza zaidi udhamini wao. Lakini niseme tu kwamba sisi Simba Sports Club tunayo furaha kubwa hii leo kumkaribisha Knauf kuwa miongoni mwa wadhamini wa Simba Sports Club, na kama ilivyo ada, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunayashawishi makampuni mengi kuja kuwekeza ndani ya Simba, tunawavutia wadhamini wengi kuja kutudhamini, kwa sababu hivi sasa brandi yetu Afrika ni kubwa na kila kampuni ingetamani na ingependa kuja kufanya kazi na Simba Sports Club.
Knauf as a strategic investor, Simba as a household name. I see very, very good partnership between these two brands on how we can move forward in Tanzania and build on Tanzania.
Knauf ni uwekezaji wenye mkakati na jina la Simba ni uwekezaji unaojielezea. Naona ushirikiano mzuri kati ya chapa hizi mbili, namna ya kusonga mbele ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
So the similarities between the two brands, the similarity Simba and Knauf. Knauf enters the market as a building manufacturing company by doing training.
Kwa hiyo ufananishwaji kati ya Simba na Knauf, Knauf inaingia sokoni kama kampuni ya utengenezaji wa holding kwa kufundisha na kutoa mafunzo.
So that training is for upliftment, education, as well as brand awareness.
Kwa hiyo hayo mafunzo ni kuelimisha na kufahamisha juu ya chapa. Hilo ndilo lengo letu.
So that is key to us.
Tuna matarajio makubwa kuwa na chapa kubwa sana kwa Afrika ambayo ni sawa na Simba.
We have got high aspiration to become a very, very big brand standard.
Tunataka kukua Tanzania na Afrika Mashariki, na pia ufananisho wetu na Simba ni imara.
So the question is, is Knauf in Tanzania or are we an outside company?
Najua leo mnajiuliza Knauf ni nani, na nina uhakika kabla labda mmenunua bidhaa ya Knauf na hamkujua jina la chapa.
Because today you have a Mzungu sitting in front of you. We are proudly Tanzanian.
Knauf, kiongozi mkuu wa vifaa vya holding na kampuni ya Kijerumani, tunasimama kwa ajili ya uvumbuzi, ubora na uimara.
As Chair said to me earlier on, we mine in Kilwa, and on your way to Mtwara, in Mkuranga, on the right-hand side stands a very big plant.
Naamini ni sawa na klabu na mashabiki inachosimamia. Swali ni Knauf ipo Tanzania au tupo nje ya Tanzania?
That is our German plant. So we can now make and produce international standard products in Tanzania for Tanzania and East Africa.
Kwa sababu leo tuko na mzungu hapa kasimama mbele yetu. Sisi ni fahari ya Tanzania. Tuna machimbo ya madini Kilwa na Mtwara. Mkuranga upande wa kulia tuna mashamba makubwa ambayo sasa tunaweza kutengeneza bidhaa za taifa kwa ajili ya Tanzania na Afrika Mashariki.
So we are not also here to keep you all day with a lot of talking. So this strategic partnership, I believe, has got benefit for Knauf, definitely.
Naamini ni mafanikio ya Knauf na Simba.
I hope also for Simba. And as the banner behind me says, let's build on us.
Wakati huo huo, timu ya kama ambavyo nimekufahamisha, klabu hiyo ya Simba imeingia mkataba na kampuni hiyo ya Knauf, lakini pia kwa mkurugenzi umemsikia naye akisema. Lakini kwa upande wa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, naye alikuwa na neno akiamini kwamba mkataba huo utasaidia kuifanya Simba endelee kutangazika ulimwenguni kote.
Jambo kubwa na la msingi kwamba mkataba huu unaongeza thamani ya uwekezaji ndani ya klabu yetu, lakini pia ni kuunga mkono jitihada za serikali na wawekezaji nchini katika kujenga msingi wa maendeleo. Sisi hatuangalii zaidi thamani ya fedha ambayo tunaipata, lakini tunachoangalia ni thamani ya mkataba na kampuni na ukubwa wake. So Hilo ni jambo kubwa kama ilivyoelezwa. Knauf ni kampuni iliyoanzishwa mwaka 1936, imekuwa na maeneo zaidi ya 300 ya uzalishaji na wakijisenta katika maeneo haya, nadhani katika Afrika ni nchi tano tu kwa sasa na Tanzania ni mojawapo. Kwa hiyo tuna furaha kubwa kushirikiana nao, na kimsingi tukubali kwamba mkataba huu utakuza brand ya Simba, lakini pia utakuza brand yao, kwa sababu mkataba lazima uwe na manufaa ya pande zote mbili. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu kwa kushirikiana nao, na tutaendelea kupokea wengine ambao wako tayari kushirikiana nasi katika bidhaa zao na shughuli zao. Hii ndio faida ya kuwekeza katika mpira.
Joto la mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga ligi kuu soka NBC Tanzania bara ni kuhakikishia tu inazidi kupanda. Usisahau ni Jumamosi hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, miamba hiyo ya kandanda ya soka la Tanzania wanakutana, lakini vita ikiwa ndani ya uwanja, nje ya uwanja, mashabiki wa timu hizo wanaendelea kutambiana, kila upande ukiamini kwamba timu yake inakwenda kuibuka na ushindi.
Kuelekea dabi tarehe 19 sisi tumejipanga kama mashabiki wa Yanga. Ukizingatia saa hizi tuna michezo takriban mitatu mfululizo tukicheza kwenye dabi tunaondoka na matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaenda kufanya kumbukizi iliyo bora kwenye ligi iliyopita baada ya kuwafunga watani zetu goli 7 nje ndani. Kwa hiyo tunataka tufanye makumbusho kama kumbukizi, na kabla ya dabi hii kwenda kuicheza tarehe 19, tarehe 17 tutakuwa hapa hapa kibandani tunaangalia kwanza zile chuma 5 na zile chuma 2, tunafanya replay kutoka Azam TV. Kwa tutaangalia game kwa pamoja, tutakiamsha kweli kweli ili watani wajue kuna kuelekea ni ukumbusho wa Tabulele. Tunafanya kumbukizi ya Tabulele, na mwaka huu wajiandae kabisa kisaikolojia.
Tarehe 19 yani kipigo kiko pale pale yani. Mwendo wa 4G tu. Kipigo kiko pale pale. Kwa sababu ukiangalia Yanga japokuwa unaizungumza na kwamba inafunga goli moja moja, lakini ukiangalia perform ya Yanga na ya Simba ni vitu viwili tofauti. Unaona? Lakini kuna maneno watu wanaongea kwamba eti Yanga hii vipi, eti imechuja kiwango, kiwango kiko pale pale. Sasa utaangalia tarehe 19 itakapo sakata hilo boli, alafu wewe utashangaa kwamba hii ndio Yanga.
Tunaisubiri dabu kwa hamu kwa sababu ukiangalia sasa hivi tuna nguvu kubwa, wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya sasa hivi ni kwa hawa sawa, Godi anaongea kwamba labda timu yetu bado haijakaa vizuri, lakini sisi kama sisi tumejipanga vizuri, ili wacha waongee, lakini kwamba hiyo siku ndo tutaonyesha kwamba sisi watoto wetu wako vipi kuhusu swala la kucheza mpira.
Kwa upande wangu naenda kutumia tu salamu injinia kwamba alisema ashtuke na kikosi chetu cha bilioni 7. Tunaenda kumuonyesha kwamba sisi tunaenda kumshtua kwa design gani. Ule unyonge tena basi kwa upande wa Simba. Kiusema ukweli, wache waongee. Msimu ulikuwa mzuri kwa upande wao, msimu uliopita ulikuwa mzuri kwa upande wao. Kwa sasa hivi tumejitafuta, kuna design naona kama tumejipata. Tunakwenda kumshtua sasa engineer.
Sio rahisi mtu umemfunga mara tatu kumrudia tena umpige tena mara ya nne. Najua mchezo mgumu, lakini tuna imani timu yetu ni bora, timu yetu ni nzuri, tutashirikiana kwa hali na mali. Timu yetu naona iko bora, iko juu. Tuna imani yetu na timu yetu.
Tumejiandaa vizuri kwa kushinda game ya tarehe 19. Bila shaka uongozi wangu wamejiandaa vizuri, wamekaa na wachezaji, wameona game iliyopita na Coast tulisale. Kwa nini, wapi tuliumba, wapi tumeangukia. Kwa hiyo bila shaka wachezaji wenyewe wanajua umuhimu wa dabi, na mimi Kinyago Tabata najua umuhimu wa dabi. Dabi Yanga wako vizuri, Simba tuko vizuri. Kama Simba tulicheza na Yanga ile ngao ya jamii Yanga wakatufunga kwa shida sana. Nadhani kuanzia dakika 22 mpaka 37 tulikuwa tunawatafuta Yanga kweli kweli, tuliwasachi mno, lakini kutokana na uzoefu wao wakaweza kutuadhibu goli moja. Lakini mimi nasema kwa tarehe 19 Jumamosi, Watanzania wapenda Simba, wadau wa mpira, wapenda mpira mzuri, waje Benjamin Mkapa alimaarufu Lupaso, tuende kifua mbele, tunaenda kuchukua point 3 kwa Yanga.
Hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga wakizungumza kuelekea mtanange wa watani wa jadi Oktoba 19. Uwanja ni Benjamin Mkapa na huu ni Mshike Mshike. Tuungane Bado tunautazama mtanange huo watani wa jadi maarufu Kariakoo Derby ambayo inachezwa Jumamosi hii. Tunaendelea kuletea kumbukizi za matukio yaliyowahi kutokea huko nyuma, hasa magoli yaliyowahi kufungwa. Leo tunarudi mpaka Januari 4 mwaka 2020 katika mchezo wa ligi kuu ambapo Simba ilitangulia kwa mabao 2-0 yakifungwa na Meddie Kagere pamoja na Deo Kanda, lakini Yanga Sports Club ikasawazisha ndani ya dakika 4. Mapinduzi Balama Kipenseli alifungia Yanga Sports Club bao la kwanza dakika ya 50, kisha Mohamed Banka akafunga dakika ya 53. Hebu tujikumbushe bao la Mapinduzi Balama.
Mzamiru Yassin anapita nao Balama sasa Mapinduzi. Balama Mapinduzi! Wow! What a fantastic goal! Balama Mapinduzi kipenseli. Kama ulidhani amepiga shuti likiandikwa kwa penseli umekosea. Ule ni wino wa moto, ule ni muhuri wa moto. Bao kali sana, akifunga kwa mara ya kwanza katika dabi ya Kariakoo. Ni bao la kimaajabu, bao ambao wanasimba wanafumba macho, hawataki kutazama. What a hit! Tazama kosa ambapo limeanzia. It is superb.
Kevin Yondan amedrive vizuri nje ya 18, akakunjua shuti lile.
Ah!
Aishi Manula ameenda wapi?
Usifuate hiyo Aishi Manula, unaweza ukategua nyonga, tafadhali sana.
Imemkataa.
Haya ni miongoni mwa simulizi tamu tunazoendelea kuzishuhudia kwenye mitanange ya watani wa jadi. Lakini mwenyewe Balama Mapinduzi anasemaje kuhusiana na goli lake hilo?
Mimi ni mchezaji ambaye nimefanikiwa kukaa Yanga misimu mitatu, lakini nilifanikiwa kucheza msimu mmoja tu, na msimu huo sikumaliza nikaumia. Yaani kitu ambacho kilinipa umaarufu sana na kujulikana na watu ni hilo goli. Kwa hiyo goli liliniongezea sana watu kunifahamu. Pia nilifanikiwa hata kipindi naumia, nilifanikiwa kupata wadau mbalimbali kwenye kunisaidia ili mimi niweze kupona. Kwa hiyo ni goli ile lilinifanya kidogo nionekane kuwa maarufu Tanzania hii. Kwa kweli ni moja kati ya mchezaji niliofanikiwa kucheza dabi kati ya Yanga na Simba. Nakumbuka msimu ule Yanga tulikuwa tuko vizuri sana. Ni timu ambayo tulikuwa tuna spirit ya kupambana, lakini tulikuwa ni hatuko vizuri sana kama wapinzani wetu. Nilifanikiwa kucheza ile dabi na tulitoka 2-2, ambayo ni mechi ambayo hatukutarajia kama inawezekana tukapata matokeo kama yale. Lakini nashukuru Mungu, na mimi ni mmoja kati ya wachezaji ambao nilifanikiwa kucheza mechi hiyo na nilifanikiwa kurudisha spirit ya wachezaji wenzangu kwa sababu tulikuwa tayari tushatanguliwa kwa goli 2-0. Situation ya goli mimi ni kwa harakati za kumfukuza Mzamiru, nadhani akadelay na mpira, mimi nikapita nao. Akili kanijia tu kwamba hapa piga inawezekana, kwa sababu asilimia kubwa unapokuwa uwanjani ukiwa mbali, makipa wengi wanakuwa watarajii kama unapiga. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa kama ni advantage kwamba hapa nipige kabla hajajiandaa, ndo ikatokea kupata goli la kusawazisha.
Mzamiru Yassin anapita nao Balama sasa Mapinduzi. Balama Mapinduzi! Wow! What a fantastic goal!
Mechi za watani wa jadi ni mechi zenye pressure. Inakuwa uwanjani sio ngumu sana, lakini mechi zinakuwa zinatia pressure. Hii ni kwa sababu ya upande wa mashabiki. Pressure inakuja kwa sababu ya mashabiki. Mashabiki wao wanahitaji matokeo tu, sio kingine. Unavyokuwa Yanga, kila mechi inahitaji ushindi. Yaani ni kila mechi ni kama fainali, haina sare. Ni tofauti na timu zingine hizi. Ukiwa timu zingine inafikiria kwamba mechi hii tukipata sare haina shida, lakini ikiwa timu kama Yanga hamna sare, yani kila mechi wao ni ushindi. Na ukizingatia timu ya Yanga inavyokutana na Simba, asilimia kubwa inaweza ikatokea kwamba kiongozi ambaye hujawahi kumuona siku hiyo anakuja. Kwa hiyo inaongeza pressure zaidi na hamasa inakuwa kubwa tofauti na mechi zingine zozote. Kwa hiyo pressure nadhani uwanjani inakuwa sio kubwa, pressure inakuwa kwa mashabiki pamoja na viongozi. Kwa hiyo ile pia inapelekea wachezaji nao kuwa pressure, mwingine kucheza chini ya kiwango, hiyo ni inachangia vile vile. Yaani pressure ya mashabiki pamoja na viongozi, kwa sababu Unashangaa kiongozi hujawahi kumuona mechi 5 6, siku hiyo siku ya mechi anakuja anatoa hamasa. Kwa hiyo inachangia mchezaji kuwa na pressure.
Huyo ni Balama Mapinduzi Kipenseli, mchezaji wa zamani wa Young Africans. Lakini huko Mwanza, Goran Kopnovic yeye anaongeza orodha ya makocha waliofuta kazi katika ligi kuu soka NBC Tanzania Bara baada ya leo Pamba Jiji kuthibitisha kuachana naye. Pamba Jiji inaelekeza majukumu ya benchi la ufundi kwa Mathias Wandiba, kocha wa vijana wa kikosi hicho, kama ambavyo anathibitisha ofisa habari wake Moses William.
Ni ukweli kwamba tumeachana na benchi letu la ufundi, sio mwalimu mkuu peke yake, tumeachana na lililokuwa benchi letu la ufundi kuanzia kwa head coach Mwalimu Goran Kopnovic, kocha msaidizi Salvatore Edward, kocha wa makipa Razak Siwa, lakini pia Cyrus Kakoza ambaye alikuwa ni fitness coach kwa maana ya kocha wa viungo. Hawa wote tulikuwa tunafanya nao kazi kwenye timu yetu, na hawa wote kwa sasa hivi sio waajiriwa ama wafanyakazi tena wa klabu yetu ya Pamba Jiji. Sababu kubwa ya kuachana na benchi la ufundi ni makubaliano kati ya pande mbili, kati ya klabu yetu pamoja na benchi la ufundi, na sababu pekee ambayo inatufanya tufikie mwisho ni matokeo mabaya ya timu yetu. Kwa hiyo kama benchi la ufundi walijitathmini wakaona kwa mwenendo ambavyo huko hivi sasa, hasa head coach Mwalimu Goran Kopnovic akaona iko haja ya yeye kung'atuka na kuangalia changamoto zingine. Kwa hiyo hakuna mtu aliyefukuzwa kazi, hakuna mtu aliyeambiwa sijui aende wapi. Ni namna ambayo mwenendo wa klabu umekuwa, wakaona kuna haja ya wao kujitathmini, management pia walivyokaa nao wakakubaliana kwa pamoja kwamba sasa kila mmoja akatafute changamoto kwenye eneo lingine. Kimsingi mpaka hivi tunavyozungumza timu iko chini ya kocha Mathias Wandiba ambaye alikuwa ni kocha wa vijana kwa maana ya umri chini ya miaka 20 kwa maana ya under 20. Yeye kwa sasa ndio anakaimu, lakini kupitia hapa niseme muda wowote kuanzia sasa hivi ikitupendeza, tutaliweka wazi jina la mwalimu mkuu wa klabu yetu ambaye atakuja kufanya kazi na sisi.
Haya, orodha inaendelea kuongezeka tangu mwanzo nimekuambia. Tuone orodha yetu inasimamaje kufikia leo tunavyozungumza. Tayari tushawashuhudia makocha kadhaa wakiondoka kwenye ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Fikirini Elias akiwa na Ken Gold, naye tulishapeana naye mkono wa kwaheri kwenye ligi yetu. Yusuf Dabo wa Azam FC, David Ouma wa Coastal Union, lakini pia Paul Nkata usisahau wa Kagera Sugar, na sasa ni Goran Kopnovic wa Pamba Jiji. Nani anafuata? Huu ndio kwanza ni mwezi Oktoba, ligi mpaka imalizike, tunazungumzia mwakani huko. Je, orodha itakaje? Nikufahamishe yote haya tuendelea kuyashuhudia hapa hapa kupitia kisimbuzi cha Azam TV, kwa kuwa ndicho kinakuletea mubashara ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara. Lakini kwengineko nikufahamishe kwamba uamuzi wa kuipeleka mechi yao dhidi ya Yanga Zanzibar ni sehemu ya mpango uliopo wa kuhama CCM Liti kwa muda kupisha maboresho ya uwanja. Ofisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza anasema wameona kuna haja ya kuboresha uwanja wa CCM Liti ili kuendana na viwango vya ushindani, na hiyo ni baada ya kuona sasa tuzo za meneja bora wa uwanja zinakwenda kwenye mikoa mingine na sio Singida.
Katika jambo ambalo halitufurahishi Singida Black Stars ni kuona tunakosa tuzo ya uwanja, uwanja bora au meneja bora wa uwanja. Tangu ligi imeanza mpaka sasa hivi hatujapata tuzo hiyo. Ikumbukwe meneja anayesimamia uwanja wa CCM Liti ambaye ndio meneja wetu sasa hivi wa timu alikuwa akipokea tuzo zamani. Yaani alikuwa akipata tuzo kwenye kila mwezi. Lakini safari hii tunaenda mwezi wa tatu sasa hivi hajapata tuzo hata moja. Hii hali inatudhoofisha sana, inatunyong'onyesha sana kwa sababu tunafahamu ubora wa meneja wetu Malule. Huyu Malule alikuwa ni meneja wa uwanja wa Mbarali Estate kule Mbeya, uwanja ambao ulikuwa unatumika na IHF kabla hatujahamia hapa Singida. Timu yetu ilikuwa ikipata sifa kubwa sana ya maboresho ya uwanja kwenye kila mwezi. Uwanja unakuwa kwenye hali nzuri na vitu kama hivyo. Tukajiuliza shida ni nini? Kwa hiyo meneja wa uwanja amejibu kitaalamu na ametoa maelekezo kitaalamu kwamba uwanja unahitaji nini na nini, na sisi kama timu tunaendelea kumpa support kwa kushirikiana na wanaotukodisha uwanja wa CCM Liti kuangalia namna ambavyo tunaweza tukaufanya uwanja kuwe kwenye hali bora. Kwa hiyo tayari ameshatupa ripoti yake ya kitaalamu nini kifanyike, na sisi kama timu tukiangalia kweli hali ya uwanja wa CCM Liti hata kwenye mechi zilizopita hivi haukuwa kwenye hali nzuri sana. Unajua ni fedheha sana Kufungiwa uwanja kwa sababu ya kukosa matunzo. Tunataka tuiepuke fedheha hiyo kwa kuhakikisha kwamba uwanja unakuwa katika hali bora kwa mujibu wa ushauri ambao umetolewa na mtaalamu wetu, ili na sisi basi insha Allah tuanze kupata hizo tuzo. Tusisubiri mpaka tufungiwe ndio tuanze kuhangaika hangaika. Kwa kama ratiba itabana sana hapo, tutalazimika mechi inayofuata baada ya mechi ya Fountain Gate kwenda kuitafutia uwanja mwingine, na tutawafahamisha mashabiki wetu ni wapi.
Kikosi cha Tanzania Prisons, mafande wa jeshi la magereza, wameeleza kukamilika kwa maandalizi kuelekea mchezo wa Ijumaa hii dhidi ya Azam FC ambao unapigwa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Jioni ya leo Tanzania Prisons wamefanya mazoezi kwenye uwanja huo, huku benchi la ufundi likithibitisha kuwepo kwa maboresho kutokana na kiwango cha mechi zilizopita.
Kwenye mechi iliyopita tumefunga goli mbili, tumeruhusu goli mbili. Tumeenda kwenye uwanja wa mechi na magolikipa tumeyafanyia kazi. Msingi wa timu unaanzia nyuma. Nyuma mkiwa vibaya basi mnaweza mkafunga moja mkafungwa tatu. Lakini sisi tumeenda kuyafanyia kazi yale makosa yote ya mchezo uliopita, tumeyafanyia kazi na kwa kiasi fulani tumeyaondoa. Ili waje kwa wingi kwenye uwanja wa Sokoine kesho kutwa, waje tushangilie. Sisi tunaahidi tunakwenda kupigania nembo ya magereza, tunakwenda kupigania nembo ya Mbeya na nembo ya jeshi kwa ujumla. Waje wafurahie mchezo mzuri na ushindi katika mchezo ujao.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya mapumziko tumerudi uwanja wa mazoezi tena kujiandaa kwa mchezo wetu unaofuata dhidi ya Azam. Kama unavyoona tupo mazoezini, tunafanyia kazi mapungufu yaliyotokea katika michezo yetu iliyopita ili tuweze kuwa bora zaidi katika mchezo unaokuja. Maandalizi yanaenda vizuri, nadhani benchi la ufundi wanafanyia kazi kwa ukubwa na upana zaidi kwenye mapungufu yaliyotokea ili tuweze kuwa bora. Sisi kama wachezaji tupo vizuri. Tupo vizuri kuelekea mchezo wetu dhidi ya Azam Ijumaa. Nadhani kila kitu kinaenda vizuri. Mpaka kesho tutakuwa tumekamilisha maandalizi yote kuelekea mchezo wetu unaokuja.
Ni kweli tumefanya makosa, lakini kama mwalimu kaona wapi tumekosea na tushafanya kazi kwenye uwanja wetu wa mazoezi. Na imani ndio sehemu sahihi ya kurekebisha pale tulipokosea.
Naam, Samson Sebusebu huyo golikipa wa Tanzania Prisons pamoja na wenzake kocha wa magolikipa bila kumsahau nahodha Jumanne Elfadhili wakizungumzia mechi dhidi ya matajiri wa jiji Azam FC Ijumaa hii kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Huu ni Mshike Mshike, mimi ni Fatma Abdalla Chikawe. Bado tunazo taarifa nyingi, salia hapo hapo.
Maajabu! Haya ni maajabu.
Karibu kwa mara nyingine tena kwenye Mshike Mshike, na tukiendelea kutazama taarifa tulizokuwa nazo, kocha wa JKT Tanzania Ahmad Ali amesema anaendelea kuongezea maarifa wachezaji wake ili wawe na mbinu tofauti tofauti zitakazowezesha kutoa ushindani kwa kila timu watakayokutana nayo. JKT Tanzania imeshinda mchezo mmoja pekee tangu kuanza msimu huu wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara.
In preparation tuko vizuri, tunaendelea vizuri. Tulikuwa tuna takriban kama wiki mbili kasoro hivi. Kiujumla kama mwalimu naridhishwa na asilimia ambazo mpaka sasa tumekuwa nazo kwa maana ya maandalizi kwa wachezaji wote. Hakuna mchezaji ambaye anaweza akakosa, hata wale ambao walikuwa hawapo kwa maana ya some injury ndogo ndogo na wenyewe pia wamerejea. Kwa hiyo tunaendelea na maandalizi na tumejaribu kutafuta friend game. Tumekuwa na mechi za kirafiki kama mbili, tumecheza na KMC, tumecheza na Azam. Tumeona department yangu mimi, tumeona wapi ambapo tumefika na hasa kwenye collective na individual jinsi gani ambavyo tuwe bora kwenye kila hayo maeneo. Kwa hiyo so far tunakwenda vizuri inshallah, kwa maandalizi ambayo tuko nayo kwa ajili ya mchezo wa Tabora, naamini kabisa kwa asilimia kadhaa tumemalizia, tunabaki hizi siku mbili za kumalizia.
Kwa upande wa Mashujaa FC kupitia kwa kocha mkuu wake Mohamed Bares, yeye anasema wameutumia vyema muda huu wa mapumziko kwa ajili ya kupisha mechi za kufuzu AFCON ya Morocco. Wao wanarekebisha makosa yote ambayo yalijitokeza katika michezo yao iliyopita na sasa wako tayari kwa ajili ya mechi inayofuata ligi kuu soka NBC Tanzania Bara dhidi ya Ken Gold.
Kwa kweli kwanza tumshukuru Mungu, maandalizi yako vizuri, vijana wako vizuri. Kama sasa unavyojua tumepata break kidogo kwa ajili ya kupisha mashindano ya kimataifa. Kwa kweli tuko katika maandalizi na tuko vizuri. Tumewasili nadhani katika wiki mbili nyuma, tuko Dar es Salaam tunafanya mazoezi. Kama unavyojua Dar es Salaam facilities zipo nyingi kidogo ambazo zinatusaidia sisi.
Vile vile ni sehemu nzuri kwetu kufanya mazoezi kwa sababu tunaweza kupata michezo mingi ya kirafiki. Nadhani kesho inaanza ratiba ya kucheza michezo ya kirafiki. Kiukweli kikosi kimeimarika pamoja na kupoteza mchezo uliopita ambao ni mchezo wa Singida Big Star, lakini kikosi kimeimarika sana na kinaendelea kufanya vizuri, na na imani matumaini yangu makubwa kwa kitaendelea kufanya vizuri. Tunaingia kwa kuangalia, kwa sababu sio timu ya kuibeza, timu ni nzuri, timu ambayo inapambana vizuri pamoja na kupoteza mechi zake nyingi, lakini bado ana ubora. Kwa upande wangu mimi niseme bado ni bora. Kwa hiyo sisi tunaingia na ubora wetu vile vile, na wao tuna imani tutaendelea kuwaheshimu pamoja na jina kuwa dogo, lakini vile wana ukubwa wa kwenye ligi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwaheshimu.
Nayo timu ya Tabora United tayari imewasili Dar es Salaam kuikabili JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu soka NBC ambao utachezwa Ijumaa hii uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Ofisa habari wa timu hiyo Christina Mwagala amesema matarajio yao makubwa ni kupata ushindi kwenye mchezo huo baada ya kupoteza mchezo uliopita dhidi wakicheza mchezo uliopita.
Kwa asilimia kubwa maandalizi yameshafanyika tangu timu ilipokuwa Tabora, kwa maana kwamba tangu tulivyomaliza mechi yetu dhidi ya Dodoma Jiji ambao tulipoteza, kocha mkuu Francis Kimanzi alitoa mapumziko ya siku moja, na baada ya hapo siku ambazo zimeendelea mpaka jana kukamilisha mazoezi kabla ya kuanza safari ya kuja huku Dar es Salaam, walikuwa tayari wameshakamilisha maandalizi. Kwa hiyo leo hii timu tangu imefika asubuhi inapumzika, na kesho tutakuwa na session moja tu ya kufanya mazoezi kwa ajili ya kufanya recovery na kuwaweka wachezaji vizuri, na baada ya hapo kuangalia namna gani ambavyo tunakwenda kwenye mechi yetu ya Ijumaa. Matarajio sisi ni kuzisaka pointi tatu muhimu ambazo kimsingi tumeshapoteza mechi tatu na tumeshinda mechi mbili na kutoka sare michezo miwili. Ni takwimu ambazo hazijawa nzuri sana wala hazijawa mbaya sana, kwa sababu pia ukiangalia ligi ni ngumu, kila mmoja anapambana kwa namna yake, lakini sisi kama Nyuki wa Tabora mapambano yetu yalikuwa ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kwenye kila mchezo. Lakini siku zote tunasema kwamba timu bora huwa haipotezi mechi mara mbili. Tumepoteza mechi dhidi ya Dodoma Jiji tukiwa ugenini, kwa hiyo haimaanishi kwamba na mechi ya Ijumaa tunahitaji kwenda kuipoteza. Hapana, mechi ya Ijumaa tunachoangalia ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukapata alama tatu muhimu.
Ni Christina Mwagala huyo ofisa habari wa Tabora United. Shirikisho la soka Afrika CAF limethibitisha kuwa fainali za ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake mwaka 2024 zitafanyika nchini Morocco. Kwa mujibu wa tarehe iliyotangazwa, mechi ya kwanza itapigwa Novemba 9 kabla ya fainali ya kumpata bingwa mpya kupigwa Novemba 23. Hii ni mara ya pili Morocco inaandaa fainali hizo baada ya kufanya hivyo kwa mafanikio makubwa mwaka 2022 na mwenyeji Asfar kufanikisha kubakisha taji hilo. Mamelodi Sundowns au Mamelodi Ladies wenyewe mabingwa watetezi wanaungana na timu zingine saba mabingwa kanda za soka za Afrika kuwania ubingwa wa michuano hiyo kwa msimu huu ambao ni msimu wake wa 4. CAF imeongeza thamani ya mashindano ambapo bingwa atavuna zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania, wakati mshindi wa pili akiondoka na zaidi ya shilingi milioni 600. Kundi la watu 26 kutoka taasisi ya Manchester inayomilikiwa na klabu kongwe ya soka ya Manchester United imewasili katika lango la Mweka baada ya kufika kilele cha mlima Kilimanjaro. Taasisi hiyo imekuwa katika zoezi gumu la kupanda mlima Kilimanjaro kwa lengo la kuchangisha fedha kusaidia watoto wenye uhitaji katika eneo la Manchester huko England. Mwandishi wetu Enos Masanja na taarifa kina.
Ni kundi la wapanda mlima takriban 26 kutoka klabu hiyo kongwe duniani, na wengi wao wakitokea katika foundation ambayo inamilikiwa na klabu hiyo. Wamefika hapa kwa lengo la kupanda mlima Kilimanjaro na wakichangisha fedha kwa ajili ya kusaidia watoto katika eneo la Manchester nchini Uingereza. Wameanza shughuli yao hii siku 8 zilizopita na hivi leo wameshuka kutoka mlima Kilimanjaro baada ya kufika kilele cha Uhuru takriban mita 5895 kutoka usawa wa bahari.
It does amazing work with young people in Manchester and some other areas around Great Britain.
Ni jambo la kufurahisha, lakini pia la kushangaza kuona kwamba kundi lote hili limetoka huko Manchester kwa lengo la kuchangisha fedha kuokoa maisha ya watoto wenye uhitaji.
But for any charity, you need to raise funds. So what we've got here, we've got 24 volunteers who've come to Kilimanjaro to take on the challenge of Kilimanjaro, the mountain, and to try and raise as much money as possible so we can put that money back into doing charitable work back home in England.
Tunatarajia kukusanya fedha nyingi kwa kadiri tutakavyoweza na kuzipeleka Manchester kwa ajili ya watoto wenye uhitaji. Hadi sasa tumechangisha zaidi ya paundi 800,000.
And then as it got to the last night, that was one big push. But having a group of people like we have had around us, that made it so much easier.
Everyone was so supportive. Any issues we had, we'd bring each other up. Any pains we had, everyone had kind of been through the same.
Tunatamani timu zote za Tanzania sasa, kuanzia timu kubwa mpaka zile timu ndogo kabisa, kuwa sio tu kuishia kwenye kucheza mpira, lakini waishie kwenye kusaidia jamii, kuangalia kwenye jamii kuna changamoto za aina gani na kuweza kuwasaidia.
Mmoja wa wachezaji wa zamani wa klabu ya Manchester, Brian Robson, anaeleza hapa kwa nini amefika hapa kushiriki katika tukio hili la kupanda mlima Kilimanjaro.
They've all really enjoyed it.
Kwa hakika tumefurahi sana kufika kileleni.
All got to the peak, which was fantastic for everybody.
Kulikuwa na mawingu mazuri, njia za asili.
But they were a good crowd.
Mimi nimecheza Manchester miaka ya 1990.
The people who looked after us were fantastic. Altitude and everything.
Nimezeeka. Sasa nimefika kileleni na nafikiri kila mmoja anafurahia safari yetu.
And I've got to say it was very tough. Everybody found it very
Inaonyesha jinsi gani Tanzania inajulikana kwa nchi za wenzetu, na pia ni fursa kwa sababu hawa wameona hifadhi yetu ya mlima Kilimanjaro, ina maana wanaenda kutoa taarifa nzuri kuhusu mlima wetu, na tutakuwa tumejitangaza zaidi na Tanzania itajulikana zaidi.
Zoezi hili linalenga kuchangisha zaidi ya pound 800,000 za Uingereza kwa lengo la kusaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na wengine wakiwa na matatizo mbalimbali ya kiafya katika eneo la Manchester nchini Uingereza. Mimi ni Enos Masanja, Azam Sports, Kilimanjaro.
Kampuni ya vifaa vya michezo ya JustFit imezindua msimu wa pili wa michuano ya shule itwayo JustFit Inter-Schools Games ambayo inatarajiwa kuanza kutimua vumbi hapa Dar es Salaam kuanzia Disemba 6 na 7 mwaka huu. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, rais wa taasisi ya JustFit Lubina Islam pamoja na mabalozi wa kampuni hiyo Hasheem Thabeet, Salama Jabir wanasema wanakusudia kuibua vipaji vingi katika mradi huo.
Tumeleta hamasa. Tumeona mwaka huu kwamba mashule wenyewe kwa wenyewe, tukianza na private schools, wameanza kuorganize inter school games. Lengo ni kujitayarisha kwa michezo yetu sisi. Kwa hiyo hiyo kwetu sisi pia ni kitu ambacho kitu kilichokufa tumeweza kuweza kukiamsha.
Kupitia mfumo huu wa hii michuano tunayofanya mashuleni, hii ndo njia nzuri sisi ambayo sisi kama professional athlete ambayo tumepitia tunajua umuhimu wake. Kwa hiyo njia kama hii ni sahihi sana katika kuanzisha na kukuza pia michezo. Ni hatua nzuri sana, na kama unaona hadi watu kama Juventus wamekuja kwenye kitu kama hii, wanaelewa umuhimu gani ambayo michezo tokea utotoni ambayo unaweza ukaleta. Wala siwezi nikasema naenda kusaidia shule moja au chagua shule naenda kusaidia, ila kuna projects nyingi ambazo nafanya. Kuna watoto ambao wamekuja wako Marekani wanasoma.
Kwa kiasi kikubwa naamini mashindano haya yatasaidia kukuza vipaji vya watoto katika mashule mbalimbali hapa Tanzania. Kwa kwanza, bahati nzuri tumeanza na Dar es Salaam, ingawa registration ziko wazi kwa Tanzania nzima. Lakini kireality pengine tunaweza tukasema tunaanza Dar es Salaam kwa sababu hivyo ndio ilivyokuwa mwaka jana. Mimi ni chimbuko la michezo ya mashuleni, ndo ambayo ilinifikisha mjini. Mambo mengine yakafuata baada ya hapo. Kwa hiyo naamini sana sana kwenye vipaji, naamini sana sana kwenye watu kukutana kwa pamoja, mashule kukutana kwa pamoja, kwa sababu mambo mengi mazuri huwa yanatokea baada ya watu kukutana pamoja na vitu vingine huendelea baada ya hapo.
Katika hatua nyingine, kampuni hiyo hiyo ya JustFit imekabidhi vifaa vya michezo kwa timu ya mpira wa kikapu ya wanaume ya JKT, ambapo ni seti mbili za jezi na hiyo ni kwa ajili ya ushiriki wa mashindano ya ligi ya mpira wa kikapu Afrika ambayo yanaendelea kwenye shule ya Filbert Bayi kule Kibaha mkoani Pwani. Lakini mkurugenzi wa JustFit Salim Salim anasema hii sio mara ya kwanza kwa kampuni yake kutoa msaada kama huu.
Leo kama ulivyoona, tumekuwa tukiwakabidhi ndugu zetu wa JKT jezi kwa ajili ya mashindano wanayokwenda kuyafanya ya BAL. Sisi kama JustFit tumekuwa ni wadau, tumekuwa ni watu wa kusapoti michezo ya aina yote. Sisi huwa hatubase katika mchezo mmoja. Sisi huwa kwenye football tupo, kwenye basketball tupo, kwenye swimming tupo. Na leo hii I believe mwaka jana au mwaka juzi tulikuwa na ndugu zetu Pazi. Yes, walikuwa na wao wanashiriki katika mashindano haya makubwa ya BAL. Kwa hiyo this time around tumeona ndugu zetu wa JKT na wao wamefanya vizuri, wamepata fursa ya kushiriki. Kwa hiyo tumeona ni wajibu wetu sisi
kuwaunga mkono.
Timu ya JKT ndio mwakilishi wa Tanzania katika mashindano ya hatua ya awali ya klabu bingwa ya Basketball Africa ambayo tunaita BAL Elite 16 ambayo tunatarajia kuyaanza leo katika uwanja wa shule ya sekondari ya Filbert Bayi Kibaha, na gemu ya jioni kabisa timu ya JKT itacheza na timu ya Urunani kutoka Burundi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na pia nimshukuru sana ndugu Salim Salim, na ambaye pia nimshukuru zaidi Patrick Mbali aliniwezesha kuniunganisha na ndugu Salim, mkurugenzi wa Just Fit. Na pia nitumie fursa hii kumshukuru mfadhili wetu Bullet Force Security ambaye ikiongozwa na CEO wake Abedi Mvuma kwa kutuwezesha kuweza kushiriki mashindano hayo, kwa sababu pia na wao wametupatia jezi seti mbili ambazo zimetuwezesha kwenda kuanza kushiriki mashindano haya.
Na asante kwa kuendelea kusafiri nasi hapa katika Mshike Mshike. Bado tungali tunaendelea kutazama taarifa zetu, lakini tutapata mapumziko mafupi. Nikukumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo na zile zitakazofuata. Msafara wa watu 26 wakiongozwa na wachezaji wa zamani wa Manchester United watua Tanzania. Na Thomas Tuchel atangazwa kwa kocha mpya wa England.
Maajabu! Haya ni maajabu.
Karibu, mimi ni Fatma Abdalla Chikayo kwa mara nyingine naendelea kukusii tuendelee kuambatana sote hapa kwa dakika chache ambazo zimesalia kukamilisha Mshike Mshike. Chama cha soka cha England FA kimemtangaza rasmi Mjerumani Thomas Tuchel kuwa kocha mkuu mpya wa England kurithi nafasi ya Gareth Southgate aliyejiuzulu baada ya kumalizika kwa fainali za Euro 2024. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Saidi Msume.
Tuchel mwenye umri wa miaka 51 amesema anajisikia fahari na heshima kubwa kuchaguliwa kuiongoza England na kwake ni jambo la kujivunia kuongoza kundi la wachezaji wenye vipaji vikubwa ndani ya England. Upande wake, mtendaji mkuu wa FA Mark Barham amesema Thomas Tuchel ni miongoni mwa makocha wakubwa duniani na amekizi vigezo vyote vya kuifundisha England. FA imesema kocha Thomas Tuchel alisaini kandarasi hiyo Oktoba 8, 2024 na walichelewesha kumtangaza kupisha utulivu kuelekea michezo ya UEFA Nation dhidi ya Ugiriki pamoja na Finland. Anakuwa kocha watatu wa kigeni kuifundisha England baada ya marehemu Mswedish Sven Goran Eriksson pamoja na Mtaliano Fabio Capello, huku sasa atasaidiwa na Mwingereza Anton Barry. Amesaini kandarasi ya miezi 18 kuanzia Januari mosi 2025 mpaka Julai 2026. Thomas Tuchel amewahi kupita ndani ya klabu za Chelsea, Borussia Dortmund, Paris Saint-Germain na Bayern Munich, huku ameshinda mataji ya ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga, ubingwa ligi kuu ya Ufaransa Ligue 1 pamoja na taji la ligi mabingwa barani Ulaya akiwa na Chelsea msimu 2020-21.
Lionel Messi ameiongoza Argentina kupata ushindi wa magoli 6-0 dhidi ya Bolivia kwenye michezo ya kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 kwa kutupia hat-trick. Mohamed Salim anakuja na maelezo ya kina.
Messi mwenye umri wa miaka 37 amesema licha ya umri wake lakini bado anaendelea kufurahia kuitumikia Argentina, huku akipongeza mashabiki jinsi wanavyoiunga mkono timu hiyo. Lionel Messi ambaye ni nahodha wa Argentina alifunga magoli matatu mnamo dakika za 19, 84 na 86, huku akitoa pasi za usaidizi wa mabao mara mbili, dakika ya 43 kwa Lautaro Martinez na dakika ya 48 kwa Juan Alvarez, na kufikisha hat-trick yake ya 10 ndani ya Argentina. Mpaka sasa amefikisha magoli 112 kwenye michezo 189 katika kikosi cha Argentina na kuwa nyuma ya mshambuliaji Cristiano Ronaldo ambaye anaongoza kwa kufunga magoli 133 kwenye kikosi cha Ureno. Argentina ambao ni mabingwa watetezi wa kombe la dunia mwaka 2022 lililofanyika nchini Qatar inaongoza kwenye msimamo wa kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2026 ikiwa na alama 20 kwenye michezo 10 kanda ya Amerika Kusini. Matokeo mengine, bingwa mara tano wa kombe la dunia Brazil walipata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Peru, huku Paraguay ikipata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Venezuela. Mohamed Salim, Azam Sports.
Na ndio tumefikia tamati ya Mshike Mshike hii leo, lakini kama kawaida nikukumbushe miongoni mwa taarifa ambazo tulikuwa nazo zikigonga vichwa kwenye kipindi hii leo. Watanzania wapongezwa kwa uzalendo licha ya Tanzania Taifa Stars kufungwa na DR Congo. Simba Sports Club yalamba mkataba mnono kutoka kampuni ya uuzaji wa vifaa vya ujenzi Knauf. Na CAF yaitangaza Morocco kuwa mwenyeji wa ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake. Neno sahihi la kuambia kwa wakati huu ni asante kwa kuungana nasi. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Fatma Abdalla Chikaya, mtakia usiku mwema.
Yes! Oh yes!